Mambo vipi bro?
E bwana, fresh.
Kama kawa.
Eh.
Bwana, hebu tunatamani kufahamu ni mara yako ngapi kushiriki kwenye jukwaa la Cheka Tu Dodoma?
Dodoma Cheka Tu ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo si na mimi ndo mara ya kwanza. Sababu Cheka Tu haijawahi kuja Dodoma zaidi ya ila mimi Dodoma nishawahi kuja mara mbili. Kwenye show za kina Dula zile wanakuja kusupport.
Kuna tofauti gani wa show ya Mbeya na Dodoma?
Hakuna utofauti kwa sababu zote nimefanya vizuri. Kwa hiyo muitikio umekuwa mkubwa, Mbeya ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo kama ingekuwa Dodoma labda watu hawajaitikia wakaja wakaitikia Mbeya, mimi naona wote wako sawa, labda tuangalie mkoa unaofuata. Lakini Dodoma na Mbeya wako best, wamepokea show, tumekubali.
Mara nyingi tumeona ulikuwa unafanya na Headmaster kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hivi umeingia kwenye stand up comedy. Kuna utofauti wowote kwenye masuala ya mafanikio?
Bado nafanya, maana mwenyewe na channel yangu ya YouTube Juma Jicho. Kwa hiyo kule tunafanya, huku tunafanya. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni mchekeshaji, kona zote mimi nipo. Nachekesha kwenye stand up comedy, nachekesha kwenye hizi klipu. Japo sio wote wanaweza kufanya stand up comedy na wakachekesha kawaida. Sasa mimi nafanya vyote na hisi Mungu amenibariki. Kwa hiyo sioni kwamba kuna utofauti zaidi ya kwamba maisha yapo kila siku. Yeah.
Tunataka kufahamu hujawahi kufanya kazi na wasanii wengine wa stand up comedy, lakini wasanii wengine wanafanya na watu wengine. Sasa kwako wewe hii imekaaje?
Yani sijawahi kufanya
Yani masuala ya kushirikiana kwenye utendaji kazi, labda umefanya kazi na Dula TX, labda umefanya na Ndaro. Vitu kama
Haipo tu kwenye nani zangu, sio kwamba sijawahi. Kila mtu anakuwa busy. Yaani unavyomuona Ndaro na mimi mwenyewe nikiwa mjini niko busy. Yaani Ndaro unavyomuona mimi nikiwa Dar na mimi nakuwa busy na mambo yangu, sababu mimi nina channel ya YouTube. Na inabidi mimi kila siku niwe location, ni shoot, nisimamie watu wa shoot. Kwa hiyo na mimi nakuwa busy. Muda wa kusema nimtafute Ndaro au TX tushoot kitu, mimi ndo muda nautumia na mimi natengeneza content zangu. Ukiona sisi tumefanya kazi, mimi nimefanya kazi na Ndaro au TX Dula. Yaani imetokea tu ni tumekutana sehemu, vibe tufanye, lakini sijawahi kufanya kusema nimtafute kabisa Ndaro kwa sababu kila mtu ana mambo yake. Yaani unavyotuona hapa tumekutana ni show, tukirudi da labda WhatsApp, yaani hatuwezi kuonana kama sio show. Kwa sababu kama unaona labda ni washikaji, ila mimi sio mshikaji wake, sio mshikaji wake TX Dula, sio mshikaji wake Ndaro, ila ni marafiki kwenye kazi. Kwa hiyo kama tukikutana kwenye Cheka Tu kama hivi tunabonga, tunaweza kufanya jambo, lakini ikishindikana pia silazimishi, kwa sababu mimi nikifika da mwenyewe nakuwa na mambo yangu mengi. Kwa hiyo kama hujaniona kwenye kazi zao, wewe tegemea tu kuna siku utaniona.
Sanaa imewahi kukufanya usafiri kutoka nje ya Tanzania?
Haijawahi, lakini ipo njiani, kwa sababu kuna mwezi itanibidi niende Rwanda, lakini bado sija confirm mambo ya hela. Yaani ibidi niende Rwanda kuperform, lakini hela bado sijaelewana nao vizuri, lakini bado nitaenda mimi kwa sababu mimi sanaa yangu ndio maana unasikia naitwa Diamond. Yaani sio kwamba tu nafanana na Diamond wa zamani, ila mimi nataka hadi kwenye stand up niwe kama Diamond. Yaani kwamba Diamond alivyofanya kwenye mziki na mimi nafanya hivyo hivyo. Nataka nifanye hivyo hivyo. Sasa nikifanya kama Diamond, lakini mimi Marekani ni kugusa. Kwa hiyo kusema nje ya nchi madili yapo, lakini bado hasijafika confirmation ya mambo ya makubaliano ya hela.
Huyu Juma, huyu Juma wa sasa na wa baadaye, kuna utofauti gani ambao tutakuja kuona kwa sasa hivi na baadaye, huyu Juma ambaye anashiriki kwenye stand up comedy?
Sijawahi kwenda nje. Kuhusu baadaye ni utungoje tuone kaka. Mimi siwezi kuongelea ya Mungu, hayo ni ya Mungu. Kuhusu baadaye tungoje, ila cha msingi tu kama unamjua Juma endelea kumsupport Juma, ndo mimi. Yani hamna mwingine. Ukisikia Juma Jicho ama Diamond ndo mimi.
Kuna watu hapa hawajapata nafasi ya kushiriki kwenye stand up comedy hapa Dodoma, lakini kupitia Njaro TV unawaambia nini?
Wanaweza wakaangalia mkoa mwingine, kama una nauli ya kwenda Mwanza, hapo wakitoka wanaenda Mwanza, wewe unaweza ukaenda Mwanza. Na pia niweke sawa, sio kwamba kushiriki hapa ndo wametoboa au ulioona wameshinda ndo wametoboa. Safari bado ni ndefu, kwa sababu mimi nikikwambia stand up comedy nimeanza lini unaweza usiamini. Kwa hiyo ni vitu vya kuweka consistency na kuelewa nini unachokifanya. Ukisema kwamba kushiriki hapa umeshinda au umekuwa wa pili ndio sanaa umeshaiweza, bado kuna safari ndefu, kwa sababu nilichochekesha leo sitakiwi nikachekesha kesho. Kwa hiyo inabidi uumize kichwa. Kama leo umeshinda, labda siku uliamka vizuri, sasa bado Sanaa inakubidi uhangaike sana. Ndio maana nasemaje kuhusu mimi kusema labda mambo ya baadaye tuangalie, kwa sababu Mungu ndiye anapanga na maisha yangu. Mimi sikuanza hivi, mimi stand up comedy imeanza toka 2019. Kwa hiyo kama leo ndio umeweza kunijua, bado na safari ndefu ya kuzidi kutafuta watu wengine wazidi kunijua. Kwa hiyo kama mtu amefanya leo anaona ndo amefika, bado. Yaani hii kazi bado ni nyingi. Ikitokea umeperform umeona umefika, basi achana na comedy. Ila stand up comedy bado inatudai. Nashukuru sana.
Juma, mimi pia nakushukuru sana.
Asante sana.